Waqala ta'ala wal asr innal insana lafi khusr. Umeona inavyosoma eh? Innal insana lafi khusr. Kuna lafi khusr na khusr. Sini inaenda kama kwenye udhume dhume, ndio naipata vizuri. Innal insana lafi khusr. Kuna innal insana lafi khusr. Sisi tunakungoja umo. Unajua Qur'ani tunakungoja? Innal insana lafi khusr. Usirudi khus. Khus. Mdomo wako baki kule kule kipanya panya. Umeelewa? Aya. Wal asr, na hapa kwa muda. Asr ina maana nyingi. Kuna asri maana ya muda wa alasiri. Sawa? Asri ina maana ya swala ya alasiri. Asri ina maana ya umri wako wewe. Asri ina maana ya umri wote dunia tangu imeumbwa mpaka itakapokwisha. Pia asri ina maana ya asri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote ukisikia ukasoma katika vitabu vya tafsiri utakuta tafsiri hizo. Lakini almuhimu, Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na umuhimu wa muda ameamua kuwapia kwamba ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Anatufunua Mwenyezi Mungu na kutuzindua tusicheze na muda, tusicheze na muda, na tusipoteze muda wetu. Min ahamiyatil muslim basi kuchunga muda wake. Leo watu wanapata hasara kubwa kwa sababu ya kupoteza dakika na sekunde zao na muda wao. Ni kosa kubwa sana. Sheikh King, ni kosa? Ndio maana watu wote mimi nawaambia, ukikosea muda wako huu ndio upati tena. Hapo umekaa sasa hivi unachukua maalumati. Yaani ukipita umena utaka mwenzenu muda kama unikae mbele ya shekhe mwenye maalumati yake na ilmu yake na mapenzi yake kama mimi kwenu, anipende kama mimi ninavyowapenda ili akanisomeshe. Huwezi kuvipata vyote hivyo. Unaweza kuona muda shekhe mwenye elimu hayupo. Unaweza kuwa una muda shekhe mwenye mapenzi na wewe. Ili mradi vitu havikutani tena ndio khalas chapotea. Kama mimi na mashehe zangu wananipenda, kwa nawahadithia watu juzi kwenda kule. Sheikh Muhammad Abu alikuwa, yani unaona kama vile kumbe hataki uondoke, anajua ukitokea ukikosa wakati huu Walidi huko unapokwenda mambo yako yanaenda kuharibika na elimu bado unaitaka. Jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo hapa hapa nimemkamata ng'ombe.